Kutoka Meru. Tutoke kule tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo kikao cha pili cha uongozi wa bunge la Seneti kinaendelea kwa sasa mjini Naivasha ili kujadili mustakabali wa bunge hilo katika taifa. Kikao hicho kinachowahusisha wenye viti wa kamati zote katika bunge hilo kinalenga kuzipa nguvu kamati za Seneti na kuimarisha ugatuzi. Spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amehudhuria pamoja na Spika Profesa Margaret Kamara ambaye ni naibu wake miongoni mwa viongozi wengine. Kupata mengi zaidi tujiunge na mwanahabari wetu Ibrahim Karanja kwa njia ya moja kwa moja. Karanja, tupashe, mkao umechukua pumziko ama umejitoa nje tu kutupa yanayoendelea, ni yapi?
Naam, Lofty, mkao bado haujafika mapumziko, lakini kinachoendelea kwa sasa ni kwamba tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya maseneta ambao wapo hapa. Na msubiri spika wa Senate Ken Lusaka tuzungumze naye, na pia ninaye seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye atakuwa akitueleza tu ni kwa nini wanakutana hapa na maswali mengi sana ambayo yanajitokeza wakati ambapo vikao kama hivi vinaendelea, wakati ambapo tu mchakato kuhusu BBI na nguvu ya bunge la Senate linakuwa likijadiliwa. Asante sana seneta kwa kuzungumza nasi moja kwa moja katika KTN News. Mmefanya kikao leo hii ya wenye viti wa kamati za Senate.
Ndio.
Na mnafanya hiki kikao wakati ambapo wengi wamekuwa wakisema kwamba hizi kamati basi hazina nguvu. Tuliona wakati ambapo mlikuwa mkijadili kuhusu fedha ambazo zaelekea katika kaunti, wengi wakisema kwamba kamati zinaweza kuwa influence kutoka nje. Ni kwa nini kwamba vikao hivi ni vya muhimu?
Hivi vikao hivi ni vya muhimu. Kwanza asante sana. Mkutano huu ulikuwa umeshapangwa awali, hapo awali kabla ya mambo ya BBI kuletwa. Ni muhimu kwa sababu Senate hufanya kazi kupitia kamati zake, na hapa tuko na viongozi wa hizi kamati mbalimbali. Tunaangalia ni njia gani tutaweza kuongeza nguvu kwa kazi ambayo tunafanya kwa niaba ya wananchi wa Kenya, na tunaongozwa na spika wetu ambaye ako hapa, atawaeleza zaidi. Minajili ya mkutano huu tumeita washikadau wengi kutoka serikali ya kitaifa, kutoka serikali za gatuzi, Auditor General, kiongozi wa mashtaka na wote wengine, kuona ni njia gani tunaweza kisha kaunti zinatumia fedha zao vizuri, tunaweza kuimarisha ugatuzi na pia kuhakikisha kuna kuwajibika kwa wale magavana na wote ambao wanafanyia Wakenya kazi.
Kwa hivyo sasa unasema kwamba ni kikao ambacho kilipangwa awali hata kabla ya mchakato huu wa BBI. Na ni swali ambalo tutakuwa tukiendelea kuzungumza nawe. Naomba niruhusu tu nimhusishe spika kisha nije kwako. Spika, asante sana kwa kuzungumza nasi. Upo moja kwa moja katika KTN News. Naomba tuzungumze kuhusu sababu kuu ya vikao hivi kufanywa. Tunajua kwamba wenye viti wa kamati mbalimbali ya Seneti na pia uongozi wa Senate, pia mawaziri ama tulikuwa tunatarajia waziri wa ugatuzi na pia waziri wa fedha. Ni kwa nini ni muhimu kuwa na vikao kama hivi?
Ni muhimu sana kumbuka kwamba wakati bunge la Seneti lilipoingia mwaka wa 2017 2018 tulikuwa na kikao kama hiki, na wakati huu tumekuwa na mabadiliko ya wenyekiti wa committees za Senate, komiti karibu sita. Kwa hivyo kikao hiki kimekuwa kwanza ni kupeana induction kwa wale wageni ambao wamekuja na kwa wale wa zamani tuweze kuchukua stock, tuone ni yapi tumefanya kwa hii miaka 3 ambayo imepita na ni yapi ambayo tutafanya kwa huu muda ambao umebaki, karibu muda wa mwaka moja na miezi kadhaa. Kwa hivyo na jua kwamba 10% peke yake kati ya kazi ya Senate ndio huwa inakuja katika plenary. Kazi nyingi about 90% huwa inafanywa na hizi makomiti. Kwa hivyo ni kuwatia motisha na kuwaeleza waweze kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kama watazembea kazi nyingi ya Senate haitaendelea. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia washikadau wetu kama mawaziri, waziri wa ugatuzi ametuma CAS wake na waziri wa fedha pia tungetarajia kwamba kama angekuwa amekuja. Na unakumbuka swala hili limeulizwa na masenators kwamba tunahitaji, na tulikuwa na mkutano na mawaziri na tukakubaliana kwamba kama waziri mwenyewe hatakuja yeye binafsi, pengine akituma deputy wake, iwe ni kwamba hata pengine ameandika aweke kwenye maandishi kwamba amemtuma msaidizi wake, yaani yule ofisa ambaye anaweza kutoa uamuzi masuala fulani yakiulizwa, kwa sababu ukituma ofisa sio ati hawatu wadhamini, lakini unaweza ukituma ofisa wa chini zaidi ambaye hawezi kutoa uamuzi fulani ambao utakuwa umetakana na komiti. Kwa hivyo tutarudi tena tuweze kuzungumza na waziri tuone vile tunaweza kufanya uhusiano uendelee kuwa mzuri.
Naam, Bwana Spika, naomba nikuulize swala hili, swali ambalo kutokana na neno ambalo umesema kwamba mawaziri kutumana na viongozi wakuu wa serikali kutumana katika bunge la Senate pia bunge la kitaifa, wakati mwingi kunaonekana kama ni kudharau kwa mfano bunge la Senate. Na pia kuna hili swala ambalo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba makamati ya mabunge katika taifa la Kenya yanakuwa yakielekezwa na nguvu kutoka nje. Pengine kikao hiki kwa njia yoyote kuna vile yaweza kusahihisha dhana hii?
Ndio sababu tumekuwa tunakutana, kwa sababu unajua committee chairman sio wote wanaweza kuendesha masuala yao kwa njia sawa. Kumbuka kwamba hata hapa kama umesikiza walikuwa wanasema kwa mfano kama wataita witness kukuja kwenye committee fulani, atatetewa namna gani, ataakilishwa namna gani? So masuala kama haya ndio wamekuwa wakizungumzia ili kwa sababu pia tumekuwa na lalama kwamba kwa saa zingine witnesses wakikuja ama akiitwa anakuwa harassed na members of the committee. Kwa hivyo hayo ndio maswali tunataka tujadiliane, ili kama mtu amealikwa kuja kama witness mbele ya committee awe anachukuliwa kwa njia fulani, ili iwe ni mazungumzo ambayo yanajenga, sio mazungumzo ya kubomoa ama kumwaibisha ama vitu kama hivyo. Kwa hivyo ndio tulikuwa na mkutano na mawaziri ikiongozwa na Waziri Matiang'i na wengine, na tukakubaliana kwamba kwa sisi kuwa na uhusiano mzuri, wacha kama waziri ameitwa, kama hawezi kuja mwenyewe, hata anaweza kupiga simu na aseme sitakuja kwa sababu ya ABCD, lakini nimetuma naibu wangu aje kuniwakilisha. Kama naibu huyo hatakuwa na uwezo wa kuweza kujibu yale ambayo atakuwa na committee, pengine na waziri akipata nafasi aweze kurudi tena. Kwa hivyo ni swala ambayo unajua Senate saa zingine ama bunge inaweza kuona kama hakuna ripoti yoyote na ama mtu ametuma ni wa kiwango cha chini, wanaona pengine ni madharau katika kwa bunge nzima.
Swala ambalo lilijitokeza katika siku zilizopita, mwezi mmoja miezi miwili iliyopita, ni lile swala la kujadili fedha ambazo zilikuwa zielekea katika kaunti, na wakati huo tuliona baadhi ya maseneta pia wakiweza kulalamikia usalama wao, maseneta ambao walikuwa wakijadili pia wale ambao waliteuliwa katika kamati ndogo ya kuweza kutafuta suluhu. Pengine ni vipi ambavyo kuelekea mbele maseneta wataweza kufanya kazi pasi na kuhisi kwamba wanatishwa pengine na nguvu kutoka upande wa nje?
Kwanza kabisa swala ambalo mimi ninapendekeza, licha ya kwamba kuna mapendekezo katika BBI kwamba asilimia 35 kutoka 15 itakuwa inaenda kwenye counties, najua kwamba katiba pia inasema lazima kila miaka 5 tuweze kuwa na formula mpya. Ningehimiza kwamba na ninapendekeza kwamba haya mazungumzo yaanze kujadiliwa mapema sana, tusingoje mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo walikuwa for example tuna deal na deadlines, alafu unapata kwamba sasa ni kama tusipomaliza hii kitu kwa wakati huu itakuwa ni shida. So kama formula ambayo itakuja 5 years kukuja ianze kuzungumziwa saa hii, iwe na nafasi ya kutosha, wajadiliane kama kutakuwa na malumbano ama nini, ama kuzungumza, tuzungumze mapema. Na pia kumbuka kwamba ikingoja sana alafu ianze kujadiliwa wakati kura uchaguzi mkuu unakaribia, inaleta shida, kwa sababu hata wakati ukiangalia ile majadiliano ilikuwa pale, ilikuwa ni kwamba senator alikuwa anasema kama mimi pesa nitapoteza tuseme bilioni 1, nikirudi kule nitaeleza watu wa kaunti yangu kwamba pesa ilikuwa inapotea nikiwa wapi. Kwa hivyo ni swala ambalo mimi napendekeza lijadiliwe mapema, na najua kwamba wale masenators ambao walikuwa wanasema maisha yao ilikuwa imehatarishwa, tulikuwa na committee ya national ya security katika bunge, na nakumbuka IG alikuja na pia director of DCI pia alikuja, na tukajadiliana kwamba ingefaa masenators ama wabunge wakuwe na uhuru wa kusema yale wanataka kusema bila kuhisia kwamba pengine watatishwa ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo tulikubaliana.
Asante, asante sana. Ni spika wa bunge la Senate, na kwa dakika moja Matambo nimhusishe seneta wa Nairobi, maanake hili swala ambalo tumesema ya vitisho kwa maseneta na utendakazi wao, haswa wakati ambapo tunaelekea katika BBI. Seneta, tunakumbuka wakati ambapo mlikuwa mkijadili kuhusu fedha ambazo zilikuwa zinaelekea katika kaunti, wewe ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanasema kwamba wanatishwa. Sasa maanake tunazungumza kuhusu BBI, kuna ambao wanasema bunge la Senate limenyang'anywa nguvu zake kidogo. Mnahisi kwamba kuna hiyo nguvu ya kuweza kuzungumza kuhusu mapendekezo yenu kwa BBI iwapo mnazungumza kuhusu usalama wenu?
Hiyo unajua mambo ya kutishwa na usalama ilisha, hiyo ilikuwa siasa na ni kawaida. Mambo ambayo tumezoea kama wanasiasa. Unajua ukiwa mwanasiasa lazima uwe tayari kukamatwa au kushikwa, kufilisika ama hata kuuliwa, kwa sababu hiyo ndio sacrifice ambayo unafanya. Lakini kwetu kama Senate, vile tumesema ni ya kwamba tulipeleka mapendekezo yetu kama kamati ya Justice and Legal Affairs. Na kamati hiyo sasa, na tumefurahi hata spika amesema ya kwamba rais mwenyewe amesema kuna nafasi ya kupiga msasa huo, unajua hayo mapendekezo, na kamati ya Justice Affairs, Legal Affairs inaangalia mapendekezo ambayo yako katika BBI, inalinganisha na yale ambayo tulipeana hapo awali, alafu kisha wabunge wote, maseneta wote tutakaa chini tuseme kweli ni sawa, lakini hapa tuongeze hivi na tutoe hii. Sio kwa kuangalia kupitia darubini ya siasa, lakini Senate kama idara, kama institution yenyewe, what is our position?
Kwa sababu ukitaka kuwa na ugatuzi ambao una maana ama unataka kuimarisha, lazima pia uimarishe Senate. Na hivyo ndo tumesema the Senate must be a strong house. Na si ati juu yetu, sisi hatuko kama seneta milele. Katika uchaguzi ambao unakuja naweza amua ni simame kitu kingine ama niache siasa. Sio juu yetu sisi binafsi, lakini unajua nchi yetu, the future of politics ni kuwa na institutions ama idara mbalimbali ambazo ziko na nguvu na ziweze kuwa na utendekazaji ambao unafaa na ambao unapaswa. So we are doing it for the institution.
Asante. Asante, na bila shaka mjadala kuhusu BBI ni mjadala ambao tutakuwa tukitarajia itakuwa ikigonga vichwa vya habari kutoka hapa Naivasha, manake tunaelezewa kwamba maseneta wengi zaidi watakuwa wakija upande huu itakapofika wikendi kujadili tu mustakabali wa bunge la Senate katika mchakato mzima wa BBI. Hivyo Lofty, ni swala ambalo tuwazidi kufuatilia. Wanachama ama wenye viti wa kamati mbalimbali katika bunge la Senate wapo hapa tayari. Nimemwona waziri msaidizi katika wizara ya ugatuzi ya fedha yuko, wizara ya ugatuzi kunradhi, yuko hapa, na pia alikuwa anatarajiwa waziri wa fedha Ukur Yatani. Hatujui wapo watatumana ama itakuwa vipi. Bilali tutakuwa tunamwarifu mtazamaji wetu pindi mambo yatakavyokuwa yakidhihirika hapa.
Karanja kwa taarifa hiyo, endelea kuganda hapo hapo tupashe mengi zaidi. Kinachoendelea mtazamaji hapa Nairobi katika majengo ya bunge ni kwamba kuna wateuliwa mbalimbali ambao wanapigwa msasa kwa mabalozi wa Kenya katika mataifa ya nje. Tukirudi kutoka pumzikoni utakuwa unayapata mengi hayo na mengine. Usiende mbali, na rejea muda si mrefu.